Subscribe Mwananchi Digital.
Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi ningependa kidogo niguse kwenye hii wizara ya sekta ya uvuvi na mifugo na hasa kwenye eneo la uvuvi, kwenye sekta ya uvuvi na viwanda. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kwamba wizara imefanya kazi kubwa sana katika kudhibiti na kulinda rasilimali za Ziwa Victoria hususan samaki. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, nikiungana na mwenyekiti wa kamati pale alipoishia, mafanikio haya ya udhibiti wa mazao ya Ziwa Victoria kwa maana ya samaki ni lazima yaendane na matokeo halisi kwa wananchi wanaofanya shughuli za uvuvi kwenye Ziwa Victoria. Mheshimiwa Naibu Spika, utakumbuka kwamba operation zote zilizopita kwa namna moja au nyingine zitakuwa zimeathiri watu wengi sana. Lakini tunapozungumza habari ya biashara ya samaki, na mwenyekiti wa kamati amesema vizuri, ni lazima iendane sambamba na watu wanaohusika kwenye cheni nzima. Mheshimiwa Spika, hapa tunawazungumzia wavuvi, tunazungumza wachuuzi wakubwa wakubwa na tunazungumza wenye viwanda. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi ambaye ninatoka Mwanza pale katikati ya mji na wavuvi wote wanaofanya biashara za samaki zinazokuja Mwanza, ni lazima wizara na Mheshimiwa Waziri afahamu, na najua anafahamu vizuri, biashara inayotokana na Ziwa Victoria sosi yake kwa maana ya chanzo kinachotoa samaki ni kimoja, lakini soko zinakopelekwa samaki hizi ni moja. Ni lazima na sisi na Uganda ndio washindani kwenye sekta hii, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sababu ukubwa wa Ziwa Victoria sehemu ya Uganda ni square kilomita isizopungua 31,000, wakati sisi kama Tanzania tuna square kilomita 33,700. Unaweza kuona ni kwa namna gani tunashindana kwa ukaribu sana. Mheshimiwa Naibu Spika, viwanda vilivyokuwa vinachakata Mwanza samaki kutokana na tozo nyingi ambazo kiukweli zimerudisha maisha ya watu nyuma, watu wamelazimika kuhamisha viwanda vyote kwenda Uganda. Nitakupa mfano Mheshimiwa Waziri, utakubaliana na mimi. Toka mwaka 2015 mpaka 2017 Mwanza ilikuwa na viwanda takriban 7 mpaka 9 vya uchakataji wa samaki. Wakati huo Uganda walikuwa na viwanda 6 peke yake. Leo Uganda wanazungumzia viwanda 13 na wavuvi wetu wakubwa wote wamehamia huko. Kwa mimi nachotaka kukuomba Mheshimiwa Waziri, kwa maana ya kuokoa muda, tuangalie tozo tunazozitoa na hii mirabaha mikubwa ambayo haiendani kabisa. Na mfano mzuri tu tunaambiwa kilo moja ya samaki kwa kule Uganda inalipishwa mrabaha wa senti 5. Sisi Tanzania senti 24. Unaweza kuona tofauti hii kubwa, hatuwezi kuwasaidia. Na hata watu wenye viwanda leo wanapolalamika, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwa sababu mtu wa kwanza anayeumia, na sio kwamba wao wanaweza kuwa wanapata faida kubwa sana, lakini yule mtu ambaye ni mvuvi ambaye hatumwangalii kabisa. Hata sheria tuliyopitisha hapa juzi, waheshimiwa wabunge walipiga kelele sana, lakini leo tunapoweka wigo wa faini kutoka milioni 1 labda mpaka milioni 50, hapa katikati, Mheshimiwa Waziri, nataka nikuhakikishie inawezekana umefanya kwa nia njema, lakini umetengeneza kichaka ambacho kinakwenda kuumiza sana wavuvi wadogo, hawatapata faida kupitia hapa. Ni kweli kwamba lazima sasa tuone kazi nzuri hii mlioifanya ya udhibiti na uimarishaji inakwenda kuwasaidia wavuvi hawa wadogo ambao ni cheni inayounganisha na wanunuzi, inakwenda moja kwa moja sambamba kwenye viwanda. Na mimi naamini lazima tupitie kwenye moto ili tufike pale sehemu inapokwenda kuwa vizuri. Kwa hiyo Mheshimiwa Mpina, nategemea sana bajeti hii inakwenda sasa kuamsha hali ya wavuvi, inakwenda kuamsha hali ya wanunuzi, inakwenda kuamsha hali na mchango wa viwanda vyetu vikafanye kazi na tuweze kuongeza ajira ya kutosha ili watu wetu, vijana wetu ambao wamekimbilia kwenye biashara huria za umachinga na zingine warudi kwenye kazi zao zingine walizokuwa wanazifanya. Na hii ndiyo kazi ya serikali ya awamu ya 5. Kila siku tunasema tulikuwa tunarekebisha, tunatengeneza njia, sasa twende kwenye sehemu ambayo watu wetu wanakwenda kupata faida na kuona umuhimu wa serikali hii ambayo imewatengenezea mazingira yanayokwenda kuwatoa walipo na kuwavusha kwenda sehemu nyingine. Mheshimiwa Naibu Spika, najua yako mengi, lakini naomba niunge mkono hoja 100% na niipongeze sana wizara na serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa kuendelea kusimamia misingi na kulinda rasilimali za taifa. Hongereni sana na Mungu aendelee kutubariki. Asante sana.
Subscribe Mwananchi Digital.